Kwa upande wa habari za burudani, wadhamini wakuu wa tuzo za wanamuziki Tanzania za Kili Music kupitia bia ya Kilimanjaro mwaka huu hawatafanya ziara katika mikoa ya Tanzania na washindi wa tuzo hizo kutokana na mchakato wa uchaguzi mkuu unaoendelea kwa sasa. Wamesema badala yake watafanya tamasha maalum litakalojulikana kama Kili Fest na litajumuisha wasanii na wanamuziki mbalimbali Septemba 26 katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam. Sports Lady Joyce Nsima anayo taarifa zaidi.
La Kikuli ni meneja wa bia Kilimanjaro, anasema lengo lao la kufanya tamasha hilo ni kuendelea kuwakutanisha Tanzania pamoja na kuwapa burudani kutoka kwa wanamuziki mbalimbali.
Tunafanyaga Kili Music Tour na huu ni kama ni mwendelezo wa hiyo. Kwa hiyo ni kama burudani ambayo kwamba kwanza inawapa wasanii wetu majukwaa mbalimbali ya kuja kuperform na kuwa entertain wa Tanzania, na ni pia kwamba ni jukwaa ambalo linaweka wasanii wengi kwa sehemu moja ili waweze kuja kuburudika na kusherekea. Na ni kweli ni burudani kama wanavyosema, kwa sababu Kilimanjaro waga sisi kauli mbiu yetu ni bonge la kiburudisho kwa Tanzania.
Niite jina langu baby, huenda nafsi yangu itapoa. Ah, shika moyo wangu baby, unavyokwenda mbio wewe utapoa. Ah, ah, ah.
Hao ni baadhi ya wanamuziki watakaotoa burudani Septemba 26 katika tamasha hilo, wakiongozwa na Helen Majesh maarufu kama Ruby, Jinako, Nikki wa Pili na Damian Soul.
Upande wa burudani kwenye hali ya ubora zaidi, nikisema hali ya ubora zaidi kufanya muziki wetu uonekane tofauti, kwamba kutafanyika live performance siku hiyo. Nikisema live performance maana yake yani no playback, yani ile kusema unatumia CD eti kutakuwepo DJ msanii ana perform, no that.
Si hatuna cha kusema sana. Tanzania nzima, East Africa inaelewa kile ambacho waga tunafanya kwenye stage. Kwa hiyo cha msingi tujumuike pamoja Leaders Club.
Nikiwapa viburudisho murua, vitu vya tofauti kabisa, kwa sababu ni wakati sahihi wa sisi kufanya hivi vitu.
Wasanii wengine watakaotumbuiza ni mapacha watatu Maua, Vanessa Mdee, Ben Pol, Isha Mashauzi pamoja na Shetta. Joyce Nsima, Star TV, Dar es Salaam.